Najua mimi natoka Makunduchi, nataka wasikie kwamba leo mwakilishi wao ananguruma upande wa Donge huku, kwa sababu sisi washamba tukaenda mjini au tukaenda mahali mengine kwa tunaaga, ndio utamaduni wetu. Mapinduzi! Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Donge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Tawala za Mikoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Wilaya, Mheshimiwa madiwani, wajumbe wote wa Baraza la Manispaa na Halmashauri za Wilaya Kaskazini B na Kaskazini, wote waliokuwepo hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia tokea asubuhi kuwepo hapa kwa ajili ya kusherehekea matunda haya ya mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 64. Mapinduzi! Lakini la pili, nashukuru sana walionitangulia kuzungumza. Hotuba yangu itakuwa ndogo sana leo. Kwa kweli ishamalizika, ilikuwa nitangaze tu kwamba soko hili tumelizindua rasmi, lakini haitakuwa busara kwa sababu na mimi na maneno mawili matatu ya kuwazungumza kidogo. Lakini washukuru sana wote. Katibu Mkuu Tawala za Mikoa, kama kawaida umekuwa ukifanya kazi vizuri, ripoti yako ni nzuri, mawasilisho yako ni mazuri. Na wizara hii ya Tawala za Mikoa, mimi bahati nzuri ni shuhuda, niko serikali ni miaka mingi kidogo, lakini nasema kabisa kwamba kwa wazi kabisa kama kuna miaka ambayo tawala za mikoa imepata viongozi mahiri, basi ni miaka hii ya awamu ya 8. Hongereni sana. Kuanzia waziri, katibu mkuu na watendaji wote, na maanisha na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wote wanaohusika na halmashauri za wilaya na mikoa. Hongereni sana. Lakini pia kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Sheikh Rashid. Huyu alikuwa mkuu wa mkoa wetu wa Kusini. Siku aliondoka, unajua wakati mwingine unaweza kulia bila watu kujua kama unalia. Nitakupeni hadithi ndogo hivi. Kuna jamaa zangu siku moja walitoka Makunduchi wakaja wakatembea mjini huku. Sasa bahati mbaya ndo watu wa shamba wamekuja mjini wamepotea. Waga ndio kupotea kwa kule kwetu. Ukisema waga maana yake wamepotea. Kwa hivyo akapotea. Sasa mmoja akanalia kwa sauti sana, kelele na kwikwi. Mmoja akamwambia ndugu yangu usilie, na mimi nalia lakini nalia ndani kwa ndani. Sasa mtu anayelia ndani kwa ndani ni hatari zaidi, kwa sababu huyu anaumia zaidi kuliko yule anayepiga kelele. Na ukipiga kelele na maana unaumia, lakini sio kama yule mwenzako analia ndani kwa ndani. Kwa hivyo mkuu wa mkoa alipoondoka nililia ndani kwa ndani. Lakini nikasema kwa vile nakuja kaskazini hapa hapa Zanzibar, alhamdulillah nakuja kutumika na nchi ya kaskazini, nikafurahi. Nikasema inshallah safari hii nitapata fursa ya sherehe za mapinduzi, nitakuja kumzungumza huku huku kaskazini. Nimepata nafasi, nashukuru, na namzungumza hapa mbele yenu. Nimepata kiongozi mzuri atakayeshirikiana na nyinyi. Hafanyi maamuzi makubwa bila kushauriana na wenzake. Wakuu wa wilaya mshirikiane sana, mkuu wa mkoa atakusaidieni. Chama cha Mapinduzi kimepata kada mzuri sana. Mfunzi wangu, sina hakika kama aliwahi kupata mbili tatu za hivi, sina hakika, lakini mwalimu wa hesabu akisomesha hesabu japo kwa mbili tatu atakuwa akamuonyesha, na mimi ndio mwalimu wake wa hesabu. Lakini alikuwa mtoto mzuri, ndio imemfikisha hapa. Angekuwa mtoto mbaya asingefika hapa. Kwa mbunge, hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya. Nimefarijika sana kuona sasa hivi wanafunzi wangu wanakuwa wabunge, wanakuwa wajumbe wa baraza la wawakilishi, wanakuwa mawaziri. Katika serikali sasa hivi, katika baraza la mawaziri, baadhi ya mawaziri baba zao na mama zao ni masomesha, sio wao, wazee wao. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba nimekuwa mlezi katika nchi yetu na naendelea kulea. Na mpaka leo nashukuru marais wangu. Nimefanya kazi kwanza kama mtendaji na Dr. Salmini.
Miaka 8 nikiwa mkurugenzi, nikiwa naibu katibu mkuu. Baadaye kaingia Rais Karume miaka 10. Kaingia Dr. Shein miaka 10 na Dr. Hussein nimeanza naye. Basi niombee Mungu nipate dua za Donge niendelee mpaka miaka 10 imalizike. Mapinduzi! Mapinduzi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dr. Khalid ni mwakilishi wa jimbo la Donge. Amekuwa na msaada mkubwa kwangu mimi tokea hata sijawa waziri. Alipokuwa katibu mkuu ofisi ya baraza, ofisi ya makamu wa pili. Tumesaidiana sana. Na shughuli hii ya hapa Donge Mtambile nilipopangiwa hapa, nikamwambia ndugu yangu jitahidi siku hiyo uwepo. Na alhamdulillah Mungu kamjalia yupo. Leo karudi Pemba, mimi kesho nakwenda zamu yangu. Lakini karudi kawahi, na nikasema Donge nitaiwahi. Maki jioni nakwenda kufungua barabara vile vile, barabara ya Cheju. Sasa Dr. Khalid, nakwambia ni watu wa Kaskazini B, jimbo la Donge, mmepata hazina kubwa sana ya mwakilishi wa jimbo lenu. Mzee Idi Ali Ame, mwenyekiti wa chama ulisema wakija kijaza fomu hawa huna matatizo. Sasa nami nasema yangu mimi kwa kwetu siyajui, lakini nasema hapa kwanza. Asante sana. Kwa hivyo hawa madamu ushasema ushapata baraka zako. Mtashangaa sana wakatokeza watu wanaosema wanafanya kazi vizuri zaidi kuliko Sudi na Dr. Khalid. Mtashangaa hakuna kama hao kwa shida sasa hivi. Lakini kwa dhati kabisa nimpongeze kamanda wa kikosi cha KVZ ndugu Shamuna na askari wake wote waliosimamia ujenzi huu. Hongereni sana. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Sina haja kusema ina uzuri kiasi gani, lakini utatazama finishing ya hii kazi. Mmesimamia vizuri na muendelee kutujengea majengo yetu mbalimbali. Mwenyezi Mungu atakupeni kheri inshallah. Sasa tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wazee wangu wa Donge, tukumbuke kwamba fursa hizi za kujenga masoko kama haya kabla ya mapinduzi yalikuwa hatunazo sisi. Na hata pale ambapo tulikuwa na biashara, biashara hizo zilihodhiwa na wachache sana wenye uwezo. Maskini ya Mungu kama sisi hatukupata nafasi. Leo serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya Chama cha Mapinduzi inatujengea masoko kwenye maeneo yetu ya vijiji. Tufaharike, tushukuru na tuombe Mwenyezi Mungu viongozi wetu awape nguvu, inshallah waendelee kututumikia vizuri. Soko hili lina tija kubwa sana. Liko barabarani. Barabara hii inajengwa upya mpaka itafika itapofika Nungwi, watalii watapita. Tutumie fursa hapa ya biashara zetu, watalii watapopita wapate vitu vizuri watakaoweza kununua kupeleka kwao. Kwa hivyo wanadonge, mchangamkie soko hili. Hii ni fursa maalum. Hii ni fursa maalum ambayo tunahitajia sisi kuitumikia na kuishughulikia, kwa sababu vinginevyo fursa hii tukiacha tutakuja kujuta. Watakuja kuingia watu wasiohusika hapa waje walimiliki soko hili. Wananchi, litumieni. Manispa, simamieni soko hili. Hili ni soko lenu na wananchi ni lao. Mshirikiane nao, mwasaidie. Mwasaidie kadri itawezekana. Kule Makunduchi nimetumia mfuko wangu wote wa jimbo kujenga soko. Mpaka leo watu wanalala barazani, hajatumika. Pamoja na jitihada zote nilizochukua, watu hawataki kwenda kufanya biashara kwenye soko. Katibu mkuu, nakuomba wahamasishe halmashauri ya wilaya Kusini, wachangamshe wananchi kule. Jimboni kwangu nimejenga soko kwa pesa za jimbo, Sheikh Ali unazijua si nyingi, lakini tumekamilisha, nimewakabidhi kila kitu kimo ndani. Lakini ukifika saa kama hizi wanalala barazani. Hakuna mhogo, hakuna ndizi, hakuna ndizi nyingi kubwa sasa hivi zinatoka Makunduchi, lakini uzioni pale, wala kipande cha dagaa hukioni. Sasa nisaidieni, mimi nimeshindwa na naogopa kuwatolea ukali nikakosa mambo 25. CCM oye! And Mzee Magufuli alikuwa anatuambia msema kweli kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Na alikuwa anatuambia na kweli, na lazima wazee nyinyi tukuogopeni, wakati mwingine mnatutisha. Ukiambiwa neno dogo hulisahau maisha. Siku moja uliniambia hivi wewe, mimi sikupi kura yangu. Bahati nzuri Dr. Huli, leo tunasherehekea miaka 60, nasema tena. Katika miaka 60 hii tutambue kwamba wazee wetu waliikomboa nchi yetu kuitoa kwenye minyororo ya utawala wa kibwanyenye na kisultani.
Walipinduliwa hapa 68. Mzee Karume kafanya kazi nzuri na wazee wenzake. Leo alhamdulillah tunapata neema. Tusingesimama hapa kama si mapinduzi yale. Mimi nakwambieni, mapinduzi haya yamewakomboa watu wote walikuwa wanadhalilika wakati ule. Msione nimesimama hapa mkasema huyu muongo huyu. Katika watu waliodhalilika kabla ya mapinduzi sisi tume familia yetu, kwa sababu tulikuwa Afro-Shirazi tokea zamani. Kwa hivyo mimi matunda haya mapinduzi nafurahia na tunaendelea kufurahia sote, tushirikiane, tuwaunge mkono, lakini kwa kipekee tumuombe Mungu na tumpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri anazofanya. Dr. Hussein ameifungua Zanzibar kiuchumi, inang'ara. Kila unapopita mabarabara ya kisasa, hospitali, maskuli ya ghorofa kila mahali, na mambo mengine yanakuja mazuri. Jiandaeni wananchi wa Donge. Leo soko, kesho kutwa skuli, hospitali na mambo mengine yote yataletwa hapa inshallah. La mradi tujitokezeni kwa wingi. Nataka nitoe wito. Kesho kutwa kwenye daftari la kuandikisha. Tayari hapa. Na nimepata habari imejitokeza wengi. Kwa hivyo inshallah tuongoje ikifika 25. 25 ikifika siku ya kwenda kupiga kura, asibakie mtu. Walioandikisha wote waende wakapiga kura kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio pekee ambacho kitatuletea maendeleo katika nchi yetu. CCM oye! Sitaki kuchukua muda mrefu, jua kali, na nimezungumza kwa kiasi fulani niliyoweza, lakini nimalizie kwa kupongeza tena viongozi wote wa mkoa, wilaya, wa chama na serikali kwa kazi nzuri waliofanya. Wapiganaji wote hongereni sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Wananchi wa Donge, nasema tena, soko hili ni jipya. Tusije tukapita hapa baada ya wiki mbili tatu tukaona mbuzi wanaingia ndani, tukaja tukaona ng'ombe wanaingia ndani, tukaona inaanza kuchafuliwa chafuliwa, haiwezekani. Tulitunze, litadumu milele. Tunza kiishi, na ukiishi vizuri maisha yanakuwa mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimezungumza kwa kiasi fulani, nadhani itoshe kwa leo. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nitangaze rasmi kwamba soko hili la Donge Mtambile tumelizindua rasmi. Asanteni sana.